Welcome back to Man on the Mic podcast with your host MC Kitoto, the Party Recipe, alongside
Ali Mbacho Murenga, the architect of dreams.
Yes, and leo tuko privileged as always. We are always privileged when we have guests. Sasa kindly introduce yourself.
Hi everyone. Nina. Wengine wananiitanga Nina, wengine Mama Boys, wengine Pesh, but na prefer Nina.
Una prefer, yani tumekuwa tukibelanda tu hapa behind the scenes.
Yeah.
Tunakuita hapa Pesh. Aya, Nina.
Zote ni zangu.
Zote ni zako. Perfect, perfect. How have you been?
I've been okay. How have you been?
Inafaa ukuwe co-host juu this man has never asked me how I have been. I have also been well. I have been well. Ali, umekuwaje juu mimi
How have you been?
Niko sawa.
Jua ulizangi, acha nikuulize.
Hiyo ni ya acting. Si najua. Hiyo kuuliza tu how have you been na tumekuwa na wewe. Unaona?
Ali, na hujui niuliza, lakini labda manze.
Tunaweza kuwa na wewe lakini hatujui uko aje, uko aje kabisa.
Ni sawa. How have you been?
Uko serious. Haya, sawa. I have also been well. So if you're new to this channel, take this time to subscribe, comment, leave a comment as you watch, like and also share this video. Kama itato imekubamba, unaona kama ita nini, it will help someone out there. Yeah. And for those who have always been with us and have been supporting us, we do not take it for granted. Yeah, we are here for you. So, Nina, yes, Nina, yeah, on to you, because this episode is just strictly about you.
Yes, yes.
No, it is all about you. Yeah, I say it's strictly about you. It's all about you. So, yeah, Mama Boys.
Yes.
Hebu to introduce you to kwa our viewers, like how has being a single mother been for you? Yani in a nutshell, yani tuseme tu, from the top of your mind, imekuwa experience inakaaje?
We, tuseme we. We, tuanzie hapo. Ndio mtu akiona akisikia tu we, anajua si it's not been easy. But it's like a learning curve. Nobody wishes to be a single parent or a single mother. Juu tuko tunaongelelea single mother. But zile lessons nimelearn ni mingi. Zile lessons nimelearn ni mingi.
Sasa utatu.
And I hope mtu ata learn from this, ata take it as a take to a lesson from it. Mwenye maybe anaona anaweza kuwa potential single mother, ndio asijipate hapo.
Yeah. Aya, so how did you get, okay, umesema mtu ataka, kuna watu hutaka ama unaona, si ndio?
Kuna watu husema mimi sitaki kukuwa na mtu, nataka tu kukuwa na mtoi.
Na mtoto,
Mwingine anasema maybe ni age imemfanya anataka tu mtoto, hataki mambo zingine. Maybe mwingine anaona responsibility za wife ni too much, anataka tu kukuwa na mtoi ale. Unaona? Na kuna wale wanajipatanga kama sisi wenye tulijipata, tuko tunataka tulijipata. Yeah.
Circumstances ndo ziliforce ukakuwa.
Bas.
Oh, perfect, perfect. Hiyo mtu, I think mtu anataka, ameamua anataka kuni, I think that is a different topic, si ndio? Si ndio?
Yeah, it's a different topic.
Yeah, okay.
Kuna mtu hapa anaweza kuwa anasema saa hii, mimi by the way nikifika hii age nataka tu mtoi. Si ameshajipanga maybe na hizi vitu zingine, yeye anataka tu mtoi.
Okay, so huyo tumwache kando na hii. Lakini but do you feel like ushaikuwa kwa community ya, uko kwa community ya other single mothers ama?
Yeah.
Ah, perfect. Sasa unaweza kupatia examples.
Yeah.
So wewe mwenyewe ulijipata, ulifikaje hapo mali ulijipata tu?
Hey. I think sijui nianzie mwanzo ama niguzilie kidogo.
Anzia tu mwanzo, tuko na time ya time ni hii episode yote ni yako.
I was too young and too naive, niseme hivyo.
Okay.
I think I was looking for an escape. Unaona zile challenges kuwa home, unatafuta tu kanjia ka kutoka tu home. But sasa hapo ndo nilijipata, but sasa nikameet msee. So vile nilimeet msee ndio tukaanza kustay pamoja. Sitaki kuita marriage, hiyo si kuget married. Juu nilihepa. Tuseme tu, kusema tu ukweli, nilihepa.
Uliepa home.
Nilikuwa natafuta ka reason ka kuhepa. Unaona, si ati niliamka nikahepa ati nikatoka. Ni ile hiyo ni kuhepa bado. Nilikuwa natafuta reason ya kunihepesha.
Okay.
So nikameet msee. Na tuseme tu at that point nilikuwa young na naive.
How old?
I was 22, 23 hapo. And na mimi ni ule mtu nilikuwa nimejisetia goals za by the time I'm 25 I want to have been married. Unaona hiyo life, nimesha goals, nimefikisha goals zangu, niko married, niko na first born at 25. So I think I was looking at that as well. Naona niko 23, zile pressure watu hujipea huku nje za by 25 I need this, by 28, unaona. So mi nilikuwa nimejisetia by 25 lazima nikuwe married na nikuwe na at least first born. Yeah. So I met this guy nikiwa, I was 22, 23, I think 23. Yeah, 23. Hata sikumbuki ilikuwa month gani, but around 20, nimezeeka. Nimekula tu miaka, ni more than 10 years ago, guys.
Yeah.
Oh, okay. Ah, uko miaka ile ya Yesu.
Niko ile miaka tunakuamilianga hapo.
Sasa uwezi umefika epitome.
Niko 32 past 32.
Bas.
Yes.
Uko 32 saa forever.
Past 32.
Sasa.
So I met this guy pale tulimeet, hiyo time nilikuwa na zile, you know venye tunasemanga tall, dark and handsome. Mi nilikuwa na tule tu standards nimeset, nilikuwa na like my light skin. Wacha nikuambie. We
Okay, huyu kijana ni venye
tusha change, tusema tu tusha change.
oh.
So nilikuwa nasemanga, light skin, tall, handsome. Si tulikuwa tuna set standards na light skin, light skin ndio handsome.
Okay.
But hey, we chini ya maji light skin ni light skin tu tuseme.
Kuna wanga na hiyo notion ya light skin, nini, light skin guys wanawanga bure.
We,
Unajua nini?
hiyo ni notion tu tuseme.
Ni notion tu, yeah.
Okay, nimesema naona nimesema ni notion.
Ni kama tu venye watu wanasemanga sijui dark, ni zile vitu tumejiekea kwa mind, by the way.
Okay, sawa.
Ni mindset zetu ziko hivyo. Yeah, but hiyo time nilikuwa nasema light skin, watoto wangu wakuwe wasupu. So nikakutana na light skin. Nilikuwa nimetumwa, hiyo siku nilikuwa nimetumwa na madhe tao. Alikuwa amenituma, mom used to do baking. Alikuwa na bake. So I think alikuwa amenituma vitu za baking. Hata hiyo time hata tao bado sikuwa naijua poa. So stage na ngoja mat, pia ni zile enzi nilikuwa napenda nganya. So nangoja nganya yenye itakam inakaa poa, then kuna this light skin nimeona hapa anakam. Gari ilikam nganya na nikaacha ipite juu kuna ule light skin nimeona anakam, nataka ni notice. Akakuja, najiposition ndo light skin na 25 inakaribia ndo light skin.
Unajiposition.
Aha. The light skin guy came, akanisalimia, tuka exchange numbers. Tukaachana, yeye akaenda zake nikaenda zangu. Tulipatana stage ya mat. So nikaenda nikarudi. By the time narudi hata alikuwa ashaanza conversation kwa simu. Yeah, ulifika tao poa, ulifika poa, una need anything. Na ni first day, eh? Una need anything, nini hivyo. So the guy tukaanza kuongea, tukaanza ku hang out kidogo. He used to work in Coast. So akiwa Nairobi, I think alikuwa amekuja kutembea or something, I can't remember. Alikuwa amekuja kutembea mostly, I think. Ama alikuwa na hao, alikuwa na place pia Nairobi, but alikuwa anafanya kazi Coast, but Voi to be precise. So we met, tukakuwa tuna hang out hizi time ako Nairobi. Kidogo kidogo within 2 weeks alikuwa ashaanza kujisema venye anataka life, ile life anataka kunipea. I will make you the happiest. Unaona hizo promises tunapeangwa, alafu unaona yes, this is the guy.
Mnapewanga, atupewanga. Okay, endelea tu.
Yes, tunapeangwa. Pia sisi tunapeananga promises.
Okay. So
Nitakuja ni kupromise to be the best wife.
oh, perfect.
Yeah. So nilipewa such promises.
Na this is in duration ya 2 weeks. With
2 weeks, juu within a month. Within a month tulikuwa tumesha, alikuwa amerudi Coast. Within that month nilikuwa nishaenda Coast.
Okay.
Kumsalimia Coast, yeah. Within that month. Mbona unacheka?
Wewe unaisema kwa unacheka sasa. Ukaenda ukamsalimia Coast within a month.
Yeah.
Okay.
So before sasa hata arudi Coast, alikuwa ile kitu ilikuwa imenisell kwake ni this one time nimemtembelea hapa Nairobi. Alafu hiyo time I think tulikuwa tumegombana na madhi. Unajua tu hii kukana kwa mzazi mnagombania vitu ndogo ndogo.
Kwanza wanawake.
Wewe unaona huu mzazi anitakii, huu mama hata anielewi, unaona? So nikaenda kumsalimia, akaanza kuniambia I will make you the happiest. Aliniambia if If you become my wife, hata kusema wife by the way, mbona naongeza chumvi hapa na sukari?
Sorry. Yeah.
Aliniambia tu, "If you accept my proposal." Proposal, sijui ka ilikuwa girlfriend, akuspecify. Mi niliambiwa tu, "If you accept, I'll make you the happiest, I'll give you everything you desire, everything." Unaona hiyo aliuse such words, by the way. Mi nikaingia box papo hapo, nikasema, "This is the guy, this is the guy." One, tuseme a week later, madhe alikuwa. So nilikuanga ka job fulani. Hiyo job hata niliwork like one week nikaacha. So hiyo job, nimetoka job kumenyesha, ilikuwa kumenyesha, yani ile design hadi mat hakuna. Si unajua venye kitambo tao stage zilikuwa, mnaweza kapo hours. Nikakaa hapo nimekawia. This guy was concerned, lakini huku home badala wakuwe concerned ilikuwa, "Umechelewa wapi?" Nini nini. But this guy ako, "Huyu utafikaje? Nikukujie?" Na hata hakuna mats, unajua nani anaofa kunikujia tao? Hakuna mats, ati ako na gari, ni atoke akinyeshewa. Naona, eh, this guy is caring yenyewe, this guy. Kufika akaniambia, "Acha nikukujie stage." Na mi nikasema, "Ah, acha nimtembelee," juu kesho yake alikuwa narudi Coast, na mi nimtembelee before nirudi, niingie kwa hao, juu haikuwa mbali kwake na kwetu haikuwa mbali. Si nikaenda kumtembelea kidogo kidogo, nikimtembelea kukaanza kunyesha tena. Nikasema, "Acha ningoje mvua ishe, then I'll go home." By the time mvua inaisha, nilikuwa nishatumiwa ile message, you know venye parents wanakutumianga ile message ya kukuthreaten. Nikasema, "Bas, ndo hii ile reason yangu sasa.
Sasa sirudi.
Hii ndio ile reason yangu, sirudi hiyo nyumba. Si ameniambia nisirudi, ameniambia nisirudi, sirudi."
Eh.
Ah, mi sikurudi na nikakaa. Kesho yake nikaamka, sina hata nguo za kwenda ile job nini. Nikajiuliza, saa naenda job ama siendi? Nikasema, wacha tu nitafute venye nitafika, shati yake nini nini. Nikaenda job. Nikienda job ananizindi hivo. Mi nilikuwa nimeona this guy is in love, this guy yani ameshani accept, ameshanipenda. Kumbe mimi deep down I didn't know I was seeking validation actually. I was seeking validation, affirmation, na ni kama nilikuwa na hiyo kiu ya kuwa affirmed, but I was seeking it in the wrong place, unaona? Sikuwa na mentor at the time. I didn't even think that it's important to have a mentor. I didn't think my, tuseme, my spiritual journey na salvation zilikuwa, but sikuwa deep into it. Nilikuwa, yes, naenda church, ninasema na use words za nimeokoka, but the actions hazikuwa zinapelekana.
Zinaambatana ya.
Yeah, 'cause mi nilikuwa hiyo time si ni zile unaona salvation ni boring, salvation, we are making salvation seem so serious, ni kama hatufai ku have fun. According to me that was fun.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So seeking validation nini nini, na nimepatana na huyu mtu ananiaffirm, ananionyesha ananipenda, ananiambia atanipea the world, nini nini.
And this is huyu jamaa sasa ukienda kwake, was it within those 2 weeks ama ni a month after ushaenda hata Coast
Tuseme within the period of that whole month, 'cause sasa after hapo ndio yeye alirudi Coast na ndio akaniambia, "Si ukuje utembee?"
na ndo ukaenda kumtembelea? Oh, perfect.
Unaona? So hiyo kwenda kutembea, hiyo job nilikuwa ni brathangu alikuwa amenitafutia. So hiyo venye alienda akaniita nimtembelee, hivyo ndo nilitokanga job siku moja ka nimeenda Coast, na hivyo ndo nilijipata sasa tumeanza kuishi na huyu mtu. Just like that.
Ulienda Coast kumtembelea alafu ukakaa?
Nikakaa, kurudi si kurudi kwa kwetu, si nilikuwa ni mambo nisiwahi rudi.
But
Mi nilitekio na nikaenda nayo.
ile siku ya mvua venye ulienda, venye ulikaa ukaamba usirudi home, hiyo siku, the next day ukaenda kazi, ulirudi home? Oh, after hiyo ulikuwa ushaolewa.
Nilirudi bado kwa huyu mtu,
Sawa.
but sikuwa, unakumbuka sikuwa na vitu zangu, so kuna ile sikuwa na anything kwa huyu mtu juu nili ile abrupt, yeah.
So oh, okay.
So kuna hiyo siku moja niliendea vitu zangu kidogo tu, sikuchukua zote home juu madhe hakuwa, nikakuja nazo. Then sasa after hapo ndio like alirudi Coast na mi akaniita nimtembelee Coast. Unaona tu umefurahi, unaona nika trip. Nikaenda sasa. Nikirudi sasa ndio ile nilikuwa sasa nishaamua sasa sirudi kwetu na sirudi kwetu.
So ukaenda kwa hiyo nyumba yake?
Yeah.
Okay, perfect.
Huyo boy alikuwa old?
Hey, kwanza alikuwa younger than me. Alikuwa younger than me actually.
So
So
Hiyo ni mpya. Okay, endelea.
he was younger than me. For some reason I find myself, cha niseme, I find myself attracting younger men.
With younger men.
I don't know. I know why. I look young. Sina look young.
Basi.
I look young.
Yeah, so hiyo ukweli nilikuwa nashangaa, mbona unajiexpose kusema age?
But yeah, I find myself attracting younger guys.
And I end up finding out they are younger when I'm already deep inside the relationship maybe.
Usha fall in love.
Ama niite, yeah. Yo. So he was younger.
Oh, but you'd prefer older men. Okay, not useme older. Okay.
Ukisema older ina sound older.
Si older, sema older than you.
Yeah. Tuseme tu at this point, knowing what I know now, age is just but a number. It's about the principles, values, how someone carries himself.
Eish.
Because I can find someone younger than me, but venye amejibeba mi mwenyewe hata najiquestion kama mi ni older. You know?
Mbona kama wewe ni mzee?
So it's not about the age much, but hiyo time ningejiambia mie, hiyo time actually nilikuwa nasema I want older men.
Haya.
But hata sikuwa najua na attract younger men. Ni ile nilikuja kurealize later on, by the way, na attracting younger men.
Baadaye. Haya. Sasa umeshaenda coast.
Yeah.
Tushafika coast, usharudi, ushaenda kwa nyumba yao chali. Haya, now hizo zote bado you are just a woman in love.
Yeah.
Ikafika wapi sasa now there's a child. Mama boy.
Before a child, tulikaa like more than a year, because nilipatanga job ingine sasa. Nikakuwa nikiendanga hiyo job hivo, so ako coast, ni ile anakuja anarudi coast, anakuja anarudi coast. So tulikaa at least one year and a few months. Then hii job yenye nilikuwa pia ikakam ikaisha, but by the time inaisha, I think hapo ndio nilirealize I'm pregnant now with my first son. Sasa hiyo time after like one year ndio sasa hii job nayo ikaisha at the same time, so sikurudi kuwork. Nikasema since I'm pregnant, si sasa si nile mimba na niko na msee. Yeah.
And he was providing vizuri. Akwa.
He was providing vizuri at that point tu, but unajua kuna zile ma ups and downs kwa hiyo relationship zilikuwa, yes, but sasa hapa tumepata mimba ndio tumeanza kuona ila hii kitu inakaa kuwa serious sasa.
Yeah.
Ndio pia yeye I think ilianza pia kumhit. Hii ni kitu ni lifetime thing, because mtoto si utamrusha na hapo nje.
Si pet.
I think hata yeye ilianza kumhit at that point. Juu hata mi hiyo ndio moment nilirealize, by the way, hii si kalongo, hii ni life. Yeah.
Okay. And I feel hapo tumeshaingia vizuri.
Yeah.
Now the first son is here.
Yeah, the first son, pregnancy.
Vitu ziliendelea tu vizuri.
Pregnancy. Kidogo kidogo tu tuseme. I think alikuwa ameshaanza kufeel, hey, kitu ni heavy than I can handle or something. Ama alikuwa anajichocha I can handle it. Because kulikuwa na ups and downs mingi. Kuna times hiyo time I think ndo pia stories za weed, pombe nini, you know, na mimi nikale ka church girl, but bado siko church kabisa.
Vizuri, yeah.
So pia mimi namsaidia huku kwa, unaona, tunakula raha nini nini kidogo kidogo hivyo, yeah.
Pombe, weed. Okay.
So kuna times angekuja hakuji, no, venye tu, yeah, kucoast saa zingine he would take hata 2 months, 3 months hatujaonana, hakuji, haniiti, you get.
Bado na coast.
Hata nikimwambia nataka kuenda inakuwa issue. So kuna hizo challenges zilikuwa hapo. But then sasa hiyo time ndio tulirealize tuko na sasa tuna expect our first son. Akasema wacha ni tuende ni tujishtaki sasa, ile ya tujishtaki kwa wazazi wangu sasa, si wake hata wangu, ndio sikae. But at that point wazazi walikuwa washakuja wakakubali, tulisharudi tukaanzanga kuongea, naendanga kutembea, cause waliona huyu msichana arudi, but they were not in for it kabisa kabisa, ati ile wameaccept. Ni ile tu walirealize yenyewe huyu msichana ni grown up, hatutambeba tumweke hapa, you get. So tukaplan venye tutaenda kujishtaki. Akaambia watu wao, I don't know about watu wao kama walikuwa wameaccept ile 100%, I don't know. So yes, tukaamua tukaset date kwenda kujishtaki, watu wao wakakam, tukaenda tukajishtaki. Hiyo si ruracio or anything, cause ilikuwa tu ni kwenda kusema I think, yeah, tuko na mimba, na the guy I think alikuwa anataka kuonyesha he is responsible pia.
Kujishtaki. Hiyo kujishtaki ni nini ba? Tuko na mimba. Okay. Ah, perfect. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Yeah. Haya, after kujishtaki mtoto akakuja.
Tukajishtaki. My parents, especially my dad, I think my dad hakuwa in for it, but he had to be supportive. Ana support, but huku nyuma ni ukimsikiza unaona tu wenyewe he's not, ana feel mistakes zinakam hapa.
Background hayuko ne.
Yeah. And I think mi mwenyewe nilikuwa tu naona my parents are old school, they don't understand. Unaona? So mtoi akakam. By the time mtoi anakam, kwanza mtoi alikam kama hayuko, unaona? Alikuwa coast bado. Yeah.
Firstborn.
So you went through that, your story giving.
Pregnancy, I can say, actually, I can say first pregnancy I went through it alone. Ni mimi tu, because most of the times he was not there. Hata hiyo time ya kupata mtoi, he was not there. Ni mi nilikuwa namwambia, "I think I'm in labor na mi nataka kwenda hosi." So hata wenye walinipeleka hosi ni famili yangu.
Okay.
Yeah, wakakam wakanipeleka hosi, tukaenda hosi. My mom, mi seme tu thank God for mothers. My mom tu ndio anaweza sema tu hiyo process venye ilikuwa kabisa.
Yeah.
But she was there for me kabisa kabisa. Nikapata mtoi, nikarudi sasa home, but ilikuwa kwake sasa, hiyo kwenye tunaita kwetu. Tukaenda home after delivery. Sasa hapo ndo mambo ilianza ngakuwa.
We ulienda home, he was not around. Ulienda alikam after you've already.
Alikuwa alikam before ni dischargiwe hosi, alikuwa alishow up, alikam.
Oh, perfect, okay. Sawa sawa. So mkarudi kwa nyumba, okay. Yeah.
Yeah, tukarudi kwa nyumba. But acha nikwambie, kurudi kwa nyumba ilikuwa very pia hiyo ilikuwa, tuseme tu zilianzia from day one ya kurudi home, the challenges, 'cause hata hiyo day one nimetoka hosi, I was alone. Actually nilikuwa na sister yangu, my small sister, alilala na mimi kwa bed 'cause you're in pain. My son kwanza, my first born hakuwa na breastfeed. Ali breastfeed after 3 days hadi nilikuwa najiuliza, "What is this? Hii ndio motherhood?" Yeah. So unaona hiyo process, hata chakula actually alitumwa chakula juu his mom was around, akatumwa chakula ende. Akukuja, alileta chakula saa 5 ya usiku. So mimi huyu hapa nangoja chakula ndio ni breastfeed saa 5 ya usiku. So challenges zilianzia first day.
Okay. Ali uko na nini, anything before tu
Hiyo time yote, why do you say you feel like alianza kuona vitu ni serious? Like after amepata ball, what made you see like amechange kidogo, ameona hii imekuwa serious?
I think reaction tu, venye mtu anaanza kuact, kureact, unaona kuna some sense of responsibility ana try kutake. Yeah, 'cause hata ukikuja sahii uambiwe, I'm not saying utaambiwa, mtu mwanaume akikuja ambiwe,
uambiwe, endelea.
mwanaume akikuja ambiwe, "By the way, I'm expecting your child," itamhit different. Zile hadi plans zenye alikuwa nazo, kuna vile anaweza anza kureconsider, anze kusema juu hapo sasa una weigh options za huu ni mtoto wangu anakam. So I think pia ilimhit hivo, huu ni mtoi wangu na ni my first child.
Hiyo nyumba ya Nairobi, yeye ndiye alikuwa analipa ama wewe ulikuwa unalipa ama?
Ni yeye alikuwa analipa, but kuna kuchip in ile ulikuwa nilikuwa job, so kuchip in, ulikuwa una chip in.
Hiyo lazima. So hiyo sio mbaya.
Alafu acha nikuulize venye
Opinion yangu sahi na back then ni different.
Haya, acha nikuulize,
But it's not bad kuchip in.
Yeah.
But unaona ile situation nilikuwa na chipia in, I was not legally married to this person. But right now, if I were legally married to someone na niko capable of chipping in kama kuna hardships, why not? Unaona kuna hizo difference.
Because you are married.
Yeah, hiyo time nilikuwa naishi na mtu, siwezi sema nilikuwa married, nilikuwa naishi na mtu. Si ati yani nilikuwa nimemwonyesha I can do anything. I was trying so hard for make
To win ikuwe legal, ikuwe kinda ikuwe kinda legal.
hata to make it work. Hata legal was never hata even in my mind. I just knew it ati nilikuwa najiconvince, mi nilikuwa najiconvince it can work, it can work, it can work without even the legality side of it.
Wewe ulikuwa juu umeolewa. Okay.
Yeah.
Nilikuwa nataka hiyo story, hiyo swali yangu hata imelost, but ni sawa, itarudi.
Itarudi, utauliza.
Nini? Okay, so now first child msharudi, ali have to shift to ndo raise like the child together. Like, did you have to shift to back to Nairobi?
Ebu let me clarify something. Kuwork, nikisema kuwork in Coast, it was not really, ilikuwa like aka business alikuwa nayo. But now this business ilikuwa ka small club, pub stroke pub, sijui zinaitangwa club ama there's a difference, ndio, between a pub and a club.
Club inafaa kuwa kubwa, inafaa kuwa massive kitu kama pub ni tu.
Yeah, club ni kubwa, si ndio? Hii tuseme basi ilikuwa pub. So it was his. So kuna vile ilianza kuenda kombo kombo nini, things went wrong, aka have kuiuza ama ni kuclose or something. Me, I don't know. By the way, until today I don't really know what happened, 'cause kulikuwa na stories. Unaona venye watu wanaweza kutafuta na simu anze kukupea stories tofauti tofauti. Mara kuna do alikuwa na owe someone or something, mara hakuwa analipa vitu or something, mara I don't know. But according to him, mi venye what I know is he told me he was selling the pub, akuje tukae huku, maybe atry things huku Nairobi. That's what he told me. But according to other people, ilikuwa ati ni kama anatry kuhepa something or something.
Oh, anataka kuwepa rudi Nairobi.
Me, I don't know.
Oh, okay.
It has never been clear to date.
So he came to Nairobi and continued.
Yeah, he came to Nairobi. But he came to Nairobi when the baby was like 6 months hapo. That's when he came. Na pia hizo periods, most of the times I was alone. So mi naweza sema motherhood pia nilikuwa mostly alone, hata hiyo time nilikuwa na yeye, yeah.
Ukianza. Okay.
So he came to Nairobi. Coming to Nairobi, he sasa amekuja hana job, hana income. So pia mimi sina job, sina income. So things are tough. But nikaanza kufanya tu biashara hapa na pale, kuuza manguo. I will try my best. Unaona, mimi bado naenda, nikaanza kujiconvince niende church, because also him, he was telling me a woman is supposed to be the one holding the family together through prayers. Na mimi, the naive girl that I was,
Yes, through prayers.
Endelea.
yeah, the naive girl that I was, I didn't know pia the man is supposed to be like the priest. Mimi nilikuwa nasikiza tu nasema okay. Me, I was like that person that wants to be the wife ule wa Bible mwenye anaambiwa huwezi acha mtu wako, ushikilie mtu wako na mashida through thick and thin, in poverty zote.
Yeah. In richness and in
Yeah. Yeah, na tuko tumesema hata hizo vows, unaona. So mi nilikuwa naenda hadi church, narudi, but now nilikuwa naenda church peke yangu, namwacha hadi na mtoi, narudi. Nikienda biashara, maybe niende nimwache bado na mtoi. Sometimes hata nikafika point nimefungua hadi kashop, nikafungua kashop, nilikuwa naenda na mtoi sasa. But now ye hana income, si ndio? So ni mimi na try. He would try sometimes, yes, but now shida ilikuwa inakuja hapa kwa ana smoke weed. Hii weed inasmokiwa kwa nyumba anytime. Tuko hapo na mtoto, hata hapo ni sawa. Akipata kitu ni weed, unaona? Akipata kitu ni weed ama movies.
Lakini weed haikuangi pesa mingi sana. Si 20 bob.
Rolls kadhaa, we unaona rolls kadhaa.
Na bado ulize.
Ama ni aje people in the building?
20 bob in a family that is struggling, 20 bob can do so much.
Okay.
Yeah, a family, 20 bob can do so much.
By then,
Mimi ukiniambia shika, tuna struggle na unipe 20 bob as a wife, nipangie 20 bob, nitapangia vitu mingi, mtakula supper. So imagine rolls kadhaa ni how much, plus uongeze hapo movies kadhaa. Movies zinaweza fika hata 10. Hiyo time movies zilikuwa how much? 50 bob.
50, yeah.
I think
So that's 500 imeenda tu hivyo. Na in the house we need diapers, we need food, we need, you know, so unaona? So mimi nitatoa hiyo yangu ifanye hizo vitu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So wewe ni mama boys.
Yeah.
Tushapiga story ya the first boy amekuja into the picture mpaka hiyo nini. Could we fast forward juu tu ya time kidogo?
Yeah.
Because I don't think we will handle this in one episode. Lazima urudi. Sasa
Yeah.
could we fast track to the second?
How the second aya. So in that space nilifika mahali nikachoka, 'cause seme ni kuchoka ama ni kuona tu this is not it. Like nilikam tu to a realization that this is not what I wanted with my life. I need better, I want better. I think this is not it. So nikaamua tu. Hiyo wanasemanga mdem kama hajaamua kutoka hawezi toka. Na it's true.
Yes.
Mdem kama hajaamua kuenda hawezi enda.
Hawezi enda.
Mi sasa nilifika hiyo point nimeamua sasa.
You have to go.
Nikatoka. So I packed my stuff, only my stuff and my kids' stuff, nikaenda home. So hiyo time I did not know I was pregnant with the second baby. So mi nilirudi home. Nimerudi home kwa mamangu kwenye nilisemanga sitawahi rudi. But my parents are the kind of parents wenye watakuambia, kuja tu.
Wazazi manzi, wazazi cheers.
It's like they were waiting for that day yenye ndarudi juu mi nilipata kumepikwa, hata sijui walijuaje narudi hiyo siku. Nilipata ni kama bash.
Ni kama sherehe.
Kila mtu alikuwa home hadi my sisters.
Prodigal daughter.
Yes, amereturn.
Yeah. Yeah.
Bash. Ah, by then hiyo story hata sijai.
Yeah.
Amereturn, alikuwa na ngojwa mbaya. So mi nimerudi home na mtoto wangu, wametu accept, wametuambia kaa hapa as long as you need. Hata in fact walikuwa wananiambia you don't need to move, you don't need to go anywhere, just stay here. So mi nimekaa niko depressed. This guy will show up, threaten me. Ilikuwa a lot of so much was going on that time. Hadi nilikuwa that time I didn't know I was depressed, because depression hiyo time haikangi kama you're depressed. Me, I was okay, nilikuwa nasema I'm okay, but nakwambia nilikuwa nasikia mlango imenokiwa hivi, Nakimbia bedroom na mtoto wangu because of how he had made me feel. Nilikuwa kwa bubble fulani, nilikuwa naona hapa stoboi maisha. So nikakaa home. One month later kitu ikani, you know venye una clickingi tu. By the way, it's been like a month kwa mamangu na kwa hii nyumba ya mamangu sijajiona nikibuy zile nini za madem.
Yeah.
What's happening? Nikaanza saa kupanic. That's when nili test nikapata I'm pregnant. So one month later ndio na realize I'm pregnant with the second baby. Niko kwa mamangu. I don't even know nitaanzia wapi mamangu nimwambie mam niko na mimba ya pili, juu sitaki pia wafeel maybe nilikuja huku nikaanza mambo zingine. But nilikaa mtu nikamwambia, niliamkanga tu siku moja nikawaita na babangu nikamwambia, "Mama and dad, mi nataka kuambia kitu." Ni nini? Mi nimepata niko na mimba ya pili. I thought watajam, but walikuwa za, "Kwani mtoto ni nini? Mtoto tutalea."
Yeah. Okay.
So at least hiyo ikanipea nguvu kidogo. So fast forward, pia hiyo journey ikakuwa, ilikuwa poa kwanza sana hiyo ya second born.
This one was better than the first one.
Very very, 'cause hii hata ma sickness zinaitangwa yani tu, ni that long hadi nasahau. Morning sickness hazikuwa that much.
Morning sickness.
Ilikuwa tu sawa, nilikuwa tu poa, niko free, ilikuwa tu poa. Hadi delivery pia ilikuwa poa. My parents were there for me, ilikuwa sawa kabisa. And pia hii during this journey sikuwa nimemwambianga ati immediately after I found out, I didn't tell him I was pregnant because we were not even in communication in that time. Yeah. So alikuja kufind out like nikiwa almost like 8 months pregnant.
Oh, okay.
Yeah.
I place bado place yenye mlikuwa mnaishi naye, now that he moved to, after we moved to Nairobi, was it still hiyo proximity to your parents' house ilikuwa karibu?
Yeah.
Oh, perfect.
But at that time I think alimove me. I don't know what happened with him. I didn't maintain any communication with him because communication that time was toxic. Ilikuwa tu verbally toxic, emotionally toxic, threats here and there. So I did not maintain any communication with him at that point because ilikuwa pointless. Hakukuanga na "Hi, how are you doing? How are the kids?" Angesema hi, nikose nijibu hi. The next itakuwa words tu zinathrowiwa here and there. So I did not maintain communication hiyo time yote. So nika give birth, ilikuwa poa. Nikakaa na wazazi, ilikuwa poa. My dad alikuwa anatusupport in everything, everything. Mi hata sikuwahi stress na diapers or anything. He would show up na diapers zile kubwa kubwa, chakula huko. Kwanza nilikuwa nafosiwa kukula ati nimekonda sana, ati nakaa mashida ndawaibisha after nimerudi kwao, nini hivo. Hizo story walini treat poa sana. So but ikakam things zikakuwa difficult sasa. Hiyo time naishi kwa my parents, nilikuwa na stay pia na two small siblings, madem. So hiyo time sasa things became difficult. My dad and mom had to move to ushago sasa, wakatuacha na siblings.
Nairobi.
So nimeachwa na siblings na mimi ndio grown up sasa. Hapo ndo life ilianzia sasa vizuri sasa as a single parent, doing everything on my own. So hapo ndo pia nikachangamka pia kuanza kufanya biashara, nikuwe stable, nikuwe na support my sisters, hivyo tunajisaidia. But my parents, my bro pia alikuwa anasaidia sometimes akiwa poa, alikuwa anatusaidia poa sana. So yeah, ikafika point sasa small siblings, huu mmoja akamove kwake, huu mwingine akaingia high school, so ikabaki mimi and my boys.
Okay.
Yeah.
Ali, do you have anything to say? I want to ask. Mimi nafeel ushatupatia like the
Background of how it all started.
background, your background manze, background ni episode 1, episode 2 lazima tuambie nini. So like now that you decided to now this is you want to raise your mama boys, you want to raise your boys alone. Have you ever felt like pressure ni mingi manze, want to
Of course. Hey, pressure is always there. Kuraise boys na, so imagine raising kids on your own, na si mtoto mmoja, two kids on your own. You don't have like a stable job, stable income.
Stable income?
Ni biashara. Biashara inakuanga poa leo, kesho kuna vile inaenda. So it's a lot of pressure. Wana need kukula, wana need kusoma, wana need kuvaa, na uwezi waachanisha. Yeah, it's a lot of pressure.
And any form of support from the baby daddy?
Ah, easy. No.
Would you like it ama utaki? Ingekuwa.
Now hakuna mwenye taka hiyo support, because at the end of the day support si kwangu, ni kwa watoto. You get?
Oh, okay. Yeah.
The problem is he thinks supporting is supporting me.
Oh, when he supports the children.
Yeah, he's supporting me because he knows when he supports the kids, it's making things a bit easier for me.
Oh, okay.
You get? But yeah, anafikirianga hiyo pesa nikaitengia kwa mfuko yangu, kuna school fees, anasahau kuna school fees, chakula.
Wait, okay. Yeah. Yeah.
Yes, hiyo chakula watakula ndio ndakula. I think hiyo hapo ndio kuna kuanga na ka issue kidogo. Yeah. But hakuna mwenye hawezi taka support. Yeah.
But have you been receiving it?
No.
Ama umekuwa tu solo?
No.
Okay.
Solo. If nitareceive inakuanga ile ya kuna tu patterns tu fulani, tuseme tu hivyo. Kuna patterns zake fulani.
Oh, ukishapata, akisha, oh, sorry.
Kuna ka season fulani anamwangacha ni throw in, ana throw in something. But let me tell you, from the day I left to today, it would not amount to at a 10K. So I wouldn't say there was ever any support from him.
How long has that been? How many years, like?
My firstborn is 9 now. So nilitoka huko akiwa 1 year hivi.
So ni kama
So tuseme about 7.
so 9 kwa mwaka.
Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo, by the way.
75 mwezi.
Na si ati ilikuwa every year, ni hata 3 years.
Surely, lakini
Because we are never in communication.
You never, why?
Because there's never anything substantial to talk about. If he tries to...
The children.
hujaifikiria kumpeleka koti for child support?
Why? Ya nini sasa? Ita change anything?
Pesa.
Itachange a lot. But you've never been in communication like for the children hata.
Bana, acha nikwambie.
I'm co-parent or anything.
No, no co-parenting, because like I said, akianza communication, it's never about the kids mostly.
Why?
He never even, first instinct inafaa kuwa, how are my kids doing? Itakuwa hi, nijibu hi. Do you ever see us?
Upigwe matusi. Getting, oh.
Do you ever see us? Why can't you, yani, why haven't you forgiven me? According to him,
And why? Why haven't you forgiven him?
I've forgiven him. I've forgiven him.
Ni venye tu hutaki story yake.
Forgiving someone, forgiving someone imaanishi sasa nitaanza kutolerate the things that he wants to do.
Haimaanishi unafaa kwenda kuishi naye.
Yeah, ukuja na conditions hivo. He has been away for almost 8 years. Sindio? Where have you been those 8 years? I don't know. The last time we talked, ilikuwa umeni threaten.
You didn't put him away for that, for the 8 years he was away.
Like,
So maybe kama anakutafuta, si labda anataka muongee na labda wewe ndio unam.
I never say no, by the way.
Hata nilikuwa nataka kuuliza, like how do you protect our base tu na kitu ameuliza, like how do you protect the children hii kitu isiwafikie, isifikie ni kama baba wenyu manze ni bure, ama baba wenyu alinifanya hivi, now that hayuko kwa picture, ama utambui?
I never try to paint a bad picture of him kwa watoto, by the way. Alafu pia watoto wangu, for some reason, my kids are very wise. They never ask. It's like they think, ama they know if they ask, it will be a whole lot of another topic. So ama hawako ready kusikia, ama hawananga shughuli or something, but they never ask.
Ama wanaogopa?
I don't think ni kuogopa. Because utasikia wakiongea tu. But lakini ile hawakuja ulize mam na baba yetu wako. They are always quiet. Wanasemanga we have many dads. Kwanza wanasemanga we have many dads. Kuna kukaa. They will count all the potential, the father figures that have been around.
Girls around.
So I think wanaonanga ni kama hiyo ndio, I don't know. They don't, ama in their mind they think they are just okay. They've never lacked. So I've never given them a reason of them wishing like baba yetu baby angekuwa hapa tungekuwa poa ama nini, because I try as much to give them that life. Wako shule, hawajailala njaa. So I try my best wapate life yenye even a full family will give their kids.
Will get. Do you feel like, what do you think is the biggest thing they are missing out
Hiyo tu father bond.
on?
Of course hiyo ina misingi, hiyo ni the biggest. Hakuna mtoto hawezi taka kuona.
If their father wants to bond with their children right now, will you like accept it? Unajua na try kuimagine umse alikuwa kama alikuwa younger than you, he was like a small man. Oh, si small man, he was
Younger na 2 years. And you're over 18 and you have a mind of your own.
yeah. But for men it's different. Some men like mature, like
Yeah, it's different.
Juu, hata in fact even women believe that men mature later, way later.
si kama women. Men mature later. You get, yeah, mature later. Yeah.
Lakini ni venye tu maybe unasema pia you were both young.
Yeah, we were both young at that point, at that time.
Akikuja, there has to be like conditions na rules, because I don't know where you've been for the past 8 years. You cannot come today and tell me I want to be in the lives. Si ati hata anatry. Shida ni kuna patterns zake zenye unaweza sema this, nimpe tu one week. You know, patterns never lie. Patterns never lie. Patterns are accurate. Patterns zake zinakuanga December, ni kama kuna kuanga na kamsimu fulani. So patterns never lie. Then again, I would not be the kind of person na keep watoi away from their father. But now ujanishow kuna any you can be a consistent parent ama a dad. Sitaki ukuje hapa one day uone this is too much, then you run away, uniachie tena na stori zingine za kuanza kufanya damage control huku ulishaleta. If he wants to be in the lives of the kids, ita take time pia. You cannot come today and say I want to be in the lives of my kids, alafu nikwambie kuja kesho home, kuja kesho. First of all, you want to be in their lives, tunaanzia wapi? The kids don't know you. So unaona? Aya, what are you coming to tell them? Are you willing also to provide? Because hiyo ni kitu ingine hujawahi wa providea in the past like almost 8 years, but you want to come back without anything substantial you're showing me.
And I, okay.
So okay.
Umemaliza kusema hiyo kitu ama ni juu nataka kuinterject?
Interject tu, tutaendelea.
Nataka kuinterject na point ya I feel like when you say kids and provision, when single moms talk about kids and provision, place nimefika, you can correct me if I'm wrong or agree with me if I'm right. Sasa watu wanachukuanga from ile point ya I feel like unajua kwa kids provision is not even that huge. Like if you say, okay, when you talk about provision, umefikiria tu provision monetary wise, si ndio? Alipe school fees, alipe nini, hizo upkeep zao.
Mostly.
Lakini unajua kids, for kids provision ni presence.
Yeah, presence pia.
Kama huko na
Kuna kwanga na ile pia ya emotions. Pia mi before ukuje ukae na watoto wangu, lazima nione how your mental state is.
Watoto wetu, eh?
Yeah. At this point ni wangu, 'cause ni mimi tu niko hapa.
Ni wako.
I have to like find out how your mental state is. Is it okay? Are you able to feed in your mental state? Is it able to feed into the minds of my children? Because pia ukuji tu kuonekana. You're coming to teach these kids something. You're coming into their lives. Hautakuja tu hivi empty. Utakuja hapa as a father, as a teacher, as a protector. Are you able to do that? And will you be consistent with it? Ama utakuja tu, are you able to commit? Are you willing to commit to it? Ama utakuja one day, 2 months, then umedisappear. Alafu ikuwe pattern ka kukujanga, kudisappear, kukujanga, kudisappear. So for me, when I think about my kids, mostly about protection. I have to see that you'll be committed at first. So hata kama itakupea a period of time for you to like show me utakuwa committed to these kids, because unaweza kuja ufanye upate watoto wangu wako sawa, then ujitoe uache sasa umewawound sasa vizuri. Juu atakuwa anajiuliza, huyu mtu alikuja akaenda, kwani hajai kuwa waanze kuji question pia.
Shida ni mimi.
Alafu watoto wa grow up na mawounds, na mi sitaki watoto wa grow up na mawounds. Either ukuje uko consistent, your like mental state yako iko sawa, umeheal from whatever, because I like to think that back then we were all going through something. Maybe he had a traumatic thing going on and he needed to heal away from me. I had traumas of my own back then. I didn't even know I had traumas. Right now I'm healed. So when I say I've forgiven him, it's because kitambo ungeniuliza hii story, sahii tungekuwa tumekosana na nyinyi hapa, tungekuwa tunaongea anything.
Najua hujafanya kitu man.
Ah, tungekuwa tunakosana. Right now I can speak about all this without getting angry, without crying, without anything. Na yeye hata akuje sahi, yes, I can sit down with him and talk about it. Hiyo time nilikuwa nasema siongei na yeye, sitaki kumsikia. Right now I can speak with him vizuri sana, conversation, because I've healed.
So my guy, please come back, man. Yeah.
Ndio amekuwa your guy. Wewe wacha bwana. Ama hivi ndio tunapanga.
Unamtetea.
Hapana.
Anakuwaje your guy? Umepanga kufanya hizi vitu na nini?
Nimemtetea juu mazee alikuwa 22 na nadhani.
Si 22, alikuwa 20.
It's true, kuna vile hata mi mwenyewe siwezi sema he was young, yes, but now you
I think 20 bana. I think unaona sasa. Hapo ndio na try kum nini.
Kumwonea huruma kidogo.
see the difference is between now and then. You cannot come back with the same mindset that you had back then.
Ukikuja hapa, kuja kama mature person. Si umeheal ama ume, actually I hear that he has changed actually. Hiyo time akuwa in Christ, sai nasikia he is in Christ, but I've not seen it.
Very good. No,
I have to see it at least.
Yeah, that is a good step.
that's a good step.
Yeah, that's a very good step. Na mi nasemanga if it's true, God tu aendelee kumweka hapo because for the sake of the
Yeah. Arudi.
Children.
children.
Even you, why not?
Kwanza nataka kurudi hapo.
Even me, what do you mean?
Even for the sake of what I mean.
What do you mean?
Akirudi aseme now like sorry for the past, every nini, let's now
I want you.
Like me and him being a thing.
build a family together now. Tumemaliza hiyo.
Mpaka umenyamaza kidogo.
'Cause me, aki kusema tu ukweli. Kusema tu ukweli from the bottom of my heart, na si chuki, na si anything.
Tuambie bottom of your heart inasema nini?
I honestly don't think so.
Don't think what?
Because right now, I don't think me and him were meant to be like a husband and a wife. Yeah.
Juu nataka Ninnah, I want us to na feel our time is far much spent. So nataka, sijui kama uko na kitu kingine kusema.
Sema, sema, sema.
Najua nataka tumalizie, na kwa kumalizia pia nataka tuingie kwa, nataka if Ali allows, unajua Ali ndio anakuanga kwa allow. Sasa if Ali allows, kama tutapata chance ya ukuje uniambie kama if for real for real unaona kwa roho yako haiwezi tena. How is it? Ama unaona dating totally for you is out of the picture? Is dating out of the picture? Yes or no? Haraka tu.
No, it's not out of the picture.
Perfect. Nataka kwa nini next?
But not just with him.
Nataka sasa, tunataka tena, nataka tu Ali akubali urudi siku ingine. Tuongelee tu.
Will you allow me to come back?
You will always come back.
Thank you.
Na mtu wako? Na huyo mtu wako?
Mtu wangu
Huyo mtu wako umemwambia yeye. But I feel too for now uko na kitu ya kumalizia towards hiyo nini?
tuko na how many minutes?
Like in 2, 2, 3.
Time yetu 2, 3 minutes. Wow, hiyo ni fupi. Do you venye unasema you are trying to protect your children like from maybe akuja alafu tena ikuwe another wound.
Any toxic thing that may be there.
Yeah. Do you feel like also there is some problems that just come with this to these children because their father is not there? And how are you working on that? Because I honestly believe like the best environment a child can grow in is an environment where there is both parents. So how are you protecting this other? So the father is coming, but before he arrives, how do you protect like our toy, especially for male children? There is something for they need their father.
Yeah. So I will say, being a mother right now and in an environment of prayer, atmosphere prayer, that's number one. Number two, ni having a mentor. I have mentors wenye ni couple. So kuna male and a female. So kuna zile vitu I feel like that sometimes I can't handle them. So I speak with my mentor, na ni mtu very, I thank God for my mentor because sasa singekuwa hapa sahi kama sio wao. Singekuwa the woman that I am right now kama sio wao, because they had to take me through a journey fulani, mindset yangu pia ichange na pia nikuwe mature venye niko sahi, because back then hata ungeniambia, alikuwa ananiulizanga, if he came back, would you even want to talk to me? Tunakosania hapo. Nawambia tungekuwa tumekosana, namwambia aizi, sitaki kumuona, sitaki kumsikia hivyo. But right now I will be open to that. So having a mentor pia inasaidia. Having a mentor, you cannot raise a kid on your own. Yes, I'm a single mother. I'm all they have right now, but you cannot raise a kid on your own peke yako tu hivyo bila guidance yoyote. So kuna hizo guidance. Kuna time hata mi ufeel, manze, sitaweza hii, nasikia dini kama nimechoka. But sasa kuna time sasa ukienda uombe, then ukumbuke kuna ule mtu unaweza enda uongeleshe na atakupea guidance 1 2 3 4 5 hivyo. So my mentor ni kama yeah, he's a father figure to them. Pia kuna bro, kuna in-laws, yeah, pia wao husaidia.
Oh. Do you think, tukimaliza sasa juu hata time imeisha sana, do you think that, of course I believe kama you are protecting, let's say maybe the father is not in a good place to be with the children because still he can cause the wounds, do you feel that even you, if you date another man, you'll still be exposing these children to some other problems?
It will depend with how I date.
Yeah, makes sense. Huh?
My thinking of, unajua kila mtu anakuanga na Their own the definitions of dating. So how I'm dating, who I'm dating pia depends. Exposing them to that dating thing pia, because all along, I don't think they've seen me with any man to this point. But pia ina depend. Like, when I say ina protect watoi, by the way, pia sometimes I like to think pia him, in some way, I'm protecting him. Because my second born, he has never laid eyes on my second born. His second born. He has never seen him even a macho. So this kid anaweza kuja, nani, my second born, he is outspoken kabisa. He can say anything. Anakuuliza swali, we mwenyewe unabaki i. Huu ni mtoto ameuliza hiyo swali. So anaweza kuja ajiintroduce na huyu mtoto amwambia, "Ah, ah, si wewe."
Sio wewe.
How do you think that will make him feel? Anafaa at least by the time anasema, "I want to be in the lives of their kids," nionyeshe. Na mimi pia huku hii side ingine na try pia preparing these kids for that moment, because huwezi kuja leo useme unataka kuona watoto, kesho i happen. It's a process
So do you feel it is gonna be like at least better if there is another man or the other? Juu of course umetuambia dating is not in the picture.
for the kids.
Yeah, especially for the kids. Umetuambia that not dating haiko kwa picture. It means you are looking forward to dating.
Yes, I'm looking forward to dating.
So is it better if you introduce these children to the other man?
I think pia it all depends. If he comes and he's like, tuseme tu honestly, he has changed, he's willing. I think it's, how do you know?
Yes, change, of course. Si ameokoka.
You've not seen the guy.
Si ni mtu wake.
You kwani mnaongeanga?
Ameokoka.
Ni mtu wake.
Ai, si we sasa vile nakuona.
Ako na agenda, alitumwa hapa na agenda.
How do you know? Mi nimekuambia tu.
Yeah.
Mi nimekuambia, but uko sure? The same way hata mi siko sure. I've not seen it. I have to see it. I have to see it through actions, because everything ni actions.
But which one do you think is better?
I think,
The dad or another man.
The dad.
of course, it's better their dad.
Yeah, we can finish the episode.
Ah, wacha niseme
Yeah. A big but.
but it will depend. Juu labda hata hayuko. How do we know he's ready? How do we know he's ready? Inaweza kuwa tu ni words. Someone that is ready to be in the lives of their kids, they will move mountains, my friend. They will do anything to be in the lives of those kids. Mi nimemwambia I need to see it.
Makes sense.
He will do anything for me to see that he has changed. He will prove it.
Hata kama ni kudanganya, hata kama ni kupretend.
Hata si atakuja niione hivi.
Nasema hata kama ni kupretend.
Atakuja niambie, "Unataka ni provide? Sawa, nitakupea mshahara yangu yote."
Yeah, ni ukweli.
Like he will do anything to show that he is ready to be in the lives of their kids. But huwezi niambia umetry one week kuniongelesha, nimekataa kukuongelesha ama na kuwatch tu. Mi by the way, I'm that kind of a person. Ukinitext leo, sitakujibu leo, 'cause najua naweza kujibu leo ni kujibu vibaya, ni kuje kuregret.
One.
So I'll give it time and watch. Sitakujibu immediately, nitanyamaza tu, sitakujibu, ninyamaze, ninyamaze, nione kama utavumilia. Ama one week umeona sina response, ushaniambia, "Don't say I tried, never tell people I tried, don't paint a bad picture to my kids." That means you are never ready.
Was ready. Wewe ndio wewe muongeleshi.
No,
Wewe wachana na hiyo maneno yako na huyo kijana wake. Na huyo kijana amekutuma hapo.
so ina depend pia. Ametumwa, si ndio? Umelipwa ngapi?
Wachana na hiyo maneno yako na huyo kijana wako. So I think Ninnah, I think we have come to that.
Yeah.
That is well no, this time well spent. So aliyekubali tu ya pili, we go into it. Utuambie tu how dating is as hizo 8 years venye imekuwa. So with that having been said, well, thank you for making it to the very end of this podcast. I hope you enjoyed it. I hope you learned something. If you think someone can learn something from this, male or female, share this content with them. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. Follow us on our social media platforms. The links are in the description. If you want to do business with Ninnah, ndaweka nini zake contact hapo chini.
Yes. Na oh, sija mention I used to, but I'm coming back to it.
You used to do YouTube.
YouTube, yeah, cooking lessons hivi hapa na pale. Mi najiamini na kupika.
Nitaiweka
Yeah.
Taweka.
pia link ya hiyo nini. Ya hiyo.
Na nauzanga snacks, nguo za kulala, mademu silale na ma-t-shirts.
Yeah.
Tukiendapo kwa dating hiyo tutaongelelea vizuri.
Perfect. Perfect. No one's in your next episode.
Sawa, I hope so.
Yeah.
Ali akiniita.
I hope you enjoy. Ali akikubali, yeah.
Of course, of course, of course.
Enjoy the rest of your week. Be kind to your neighbors. Yeah. Adios.